Yes, we have exclusively. Hivi ni exclusively?
I don't know. I don't know how to call it. Inaweza ikasound hivyo pia.
Yeah, mimi naitwa David and right now niko na
Mr. Com.
hivyo Miss .com huwa namaanisha ni
You know, ngombe tuko kwenye kizazi fulani tunakiita .com.
Kiswahili.
Umeelewa? Nikisema .com namaanisha kwamba tunapata kile chochote ambacho tunakitaka just kwa unaweza kwa Google, unaweza kufanyaje. So it's just like www.whatever.com. So like nikaona okay, kumbe inawezekana kwamba yani ikawa ni rahisi kama hivyo.
Miss kwa Google.
Kwa mimi nawaletea vile vitu ambavyo wanataka kupata on time. Kwa mimi pia inawezekana nikawa kama Google hivi, ndio maana nikawa Mr.
Yeah.
Com.
Yes. Mimi jamani si accept kabisa Harmonize kutoka WCB.
Why? Mimi I do accept that and sio fan wa Harmonize, as I told you before. But I support him since alivyotoka WCB. He's a good step, he's a good movement na inaonyesha ni kiasi gani amekuwa kisana.
Lakini ukianza kuangalia bwana, Diamond amefanya kazi kubwa sana kwa Harmonize na pesa nyingi aliinvest sana kwa Harmonize. And kuondoka WCB and of course imempain.
Ngoja nikuulize, what do you wanted? Ulitaka kwamba Harmonize akae WCB like forever, forever and for always, kwamba well, amezaliwa WCB, amekulia, sio ametambaa, ametembea, amekuwa WCB mpaka kuzeeka utaka azeekee WCB? Au what do you wanted? Tukuulize kaka Diamond, hebu tusaidie. Ulitakaje labda?
Labda nianze na wewe. Wewe unahisi kitu gani ambacho Harmonize amekifanya cha muhimu sana baada ya kuondoka WCB?
Well, siwezi kusema kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho amekifanya kwa sababu tukiangalia sio muda mrefu sana tangu Harmonize alivyotoka. But being out of WCB tayari it's a big step. Imeonyesha ni kiasi gani ambavyo anaweza kuthubutu kujaribu, kwa sababu ukishazoea kulelewa, let's say wewe ulivyokuwa unakaa nyumbani, you get everything for free. Unaamka asubuhi unakuta chai iko pale tayari, lunch iko pale. You understand kwamba kila kitu kwako ni rahisi kitonga.
Yes.
Then ukapata ari ya kusema kwamba naenda kutafuta chumba changu mwenyewe, nijitegemee kuanzia chai yangu, sijui kula yangu, everything, kuvaa yangu mpaka kodi yangu. Tayari is a big step. Tofauti na tujue kwamba unafanya nini kwa ajili ya kupata hicho kipato chako ambacho kinakusaidia kuishi. That first. Lakini kwamba kusema ati Diamond ameinvest sijui nini na nini, unajua sometimes we have our plans as human beings, lakini God pia ana plans zake as Mungu.
Yeah, sure.
Kwa hivyo asingetokea Diamondplatnumz, whoever angetokea, mtu yoyote angeweza akatokea akawa daraja la Harmonize kufika pale ambapo amefika. So kitu ambacho tunataka kuangalia ni Harmonize alipo sasa hivi na kule anakoenda na kumsupport. That's it.
Haya, ukiondoa mziki mzuri, ukiondoa management, ukiondoa media, ukiondoa vitu vingi ambavyo vipo kwenye industry, mashabiki na vitu vingine hivyo hapo.
Oh.
First thing, Harmonize kuondoka WCB, it means that management ya WCB iko weak. So kwa sababu unapo
Mimi sifikiri hivyo honestly. Naomba nizungumze kama Harmonize sasa. Wewe ndo kaka Diamond. Sasa naomba nizungumze kama Harmonize. Mimi nafikiri kwamba Harmonize ameona kwamba it's about time sasa natakiwa nianzishe familia yangu.
yeah.
Nimeshakuwa. Tunajua Harmonize ametoka kugumu sana. I mean Harmonize aishakuwa muuza mitumba, lakini kabla ya kuingia kwenye muziki exactly ana story fulani ambayo ni ngumu.
Kama Diamond. Yes.
Actually tunajua kabisa watu wengi ambao wamefanikiwa na wanapitaga story fulani ngumu sana mpaka kuyafikia mafanikio yao. Lakini pia amewahi kushiriki BSS na kuambiwa kwamba hawezi kuimba kabisa. Tena na producer nani yule Master J, you understand?
Master J, yeah, sure.
Lakini akaenda kukutana na Diamond akamsupport mpaka hapo ambapo amefikia, of which tuna appreciate sana sisi kama team Harmonize. Piga kelele. So you understand?
Okay.
Lakini amekuwa kwenye mikono ya Diamond, as we can see. Harmonize hatuwezi kukataa sisi kama familia yake.
Familia yake.
Amejitahidi sana kumkopi vitu vingi sana Diamond kwa mazuri tu.
Katika kujikuza kwake, kukuza industry, kujitangaza na kujibrand. Unakumbuka ile video ya bado, kuna wakati ali zile pose za kucheza alikuwa anamwiga kaka Diamond, lakini yote hayo ni katika kujitahidi kukua na kujibrand.
Yeah, sure.
And here we are, kaka yetu amekuwa Uno hiyo unaiona inaendelea vizuri eh? Vipi hapo ndani kwako uchezi Uno?
No, Uno of course Uno inafanya vizuri, lakini ukianza hata mapokezi ya Uno yamekuwa makubwa.
Asante sana.
Honestly kwamba Harmonize anafanya mziki mzuri sana.
Naomba sasa niendelee.
Lakini mimi kitu ambacho mpaka sasa hivi nakishangaa, kuna utofauti gani wa familia ya WCB na ile familia ambayo iko nje?
Tulia sasa niendelee. Tulia, nilikuwa nimefikia kwenye kukuuliza tu kwamba Uno vipi, inaendeleaje ndani kwako na mtaani kwako? Kumbe inaendelea vizuri.
Yeah, sure.
Sasa naendelea. Wewe nirudi kwenye mfano. Wewe ukishazaliwa umezaliwa ulikuwa mtoto mdogo, umetambaa, umetembea, umekuwa, umeenda shule, sijui primary, ukaenda secondary, ukaenda chuo kama Mungu amekujalia, right now you're here living your life.
Yeah.
So ulikuwa kwenye familia.
Yeah, sure.
Hujatamani kutengeneza familia sasa hivi?
Yeah, sure, nimetamani.
Asante sana. So that what happened to Harmonize. Amekuwa kwenye familia ya Wasafi, ameshajifunza vitu vingi, ameona kumbe inakuwa 1 2 3 4. Mimi nimesaidiwa pia. Kumbe hata mimi naweza nikatoka kwa hapa nilipofikia, naweza nikatoka nikatengeneza ka branch kangu ka familia kangu, na mimi nikawatafuta kina Harmonize wengine. Nikupe mfano mzuri. Ulikuwa unamkumbuka Kiuchila kwenye hii industry ya muziki?
Yeah, of course Kiuchila alikuwa ametoka.
Ulikuwa unamkumbuka? Alikuwa hayupo, lakini through Harmonize ambaye yeye pia alibebwa na Diamond, kuwepo kwake kwenye industry na kubebwa kwake na hapo alipofikia, ameweza kumrudisha kwenye industry Kiuchila kwa kiasi kikubwa sana. Kama Kiuchila ikitokea leo amefeli, basi ni uzembe wake yeye na kujituma kwake yeye, lakini tayari Harmonize ameonyesha nguvu yake kubwa sana katika kumsupport. Hadi gari tumenunua, unataka nini tena? Kwa hiyo nataka kuambia kwamba ikifika time kila mtu anatakiwa abebe msalaba wake. Hatuwezi kuendelea kutegemeana kila siku. Just because wewe umenizaa, siwezi kuendelea kuishi kwako kila siku. Umenielewa?
Okay.
So labda nahisi wewe kaka Diamond umeumia kwa sababu tu hawakutegemea kama mimi Harmonize ningetoka very soon. Umenielewa? Labda ungeona kama kuna dalili zote za mimi kujiandaa kutoka, hiyo ungekuwa ushajiandaa kisaikolojia kwamba okay, the guy is about to move on. Lakini ambacho kinakudisturb wewe ni kwamba mimi nimetoka so suddenly. Ukuwa una expect kama nitatoka.
No, of course ukianza kumfuatilia Diamond ameanza kujua Harmonize anatoka toka Wasafi Festival ya mwaka jana, mwaka 2018 Mtwara.
Okay.
Harmonize akupanda kwenye show na ndo alikuwa na terminate mkataba wake kipindi kile. Of course kama ulikuwa anafuatilia show unaona kabisa Diamond hayupo kwenye mood ya show kwa sababu ya nani? Ya Harmonize.
Sasa.
Lakini ukianza kufuatilia fuatilia interview ambazo amezifanya Diamond right now kwamba hajaonesha beef yoyote na Harmonize, sawa? Hajaonyesha kumkandia kwenye interview, na kupitia press yake ambayo aliifanya ilikuwa ni tarehe ngapi? Sikumbuki tarehe, lakini aliifanya Hyatt Regency kipindi kile anatambulisha, anazindua Wasafi Festival ya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, Darshan, okay.
Alisema kabisa Harmonize hapa ni nyumbani, tena ni vizuri pia kama, namnukuu jamani, ni vizuri pia kama akihusika, kwa sababu Harmonize hapa ni nyumbani na anaweza akafanya kitu chochote. The question is tulia, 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 tulia.
Nikuulize swali. Okay, kabla hujaendelea, kama ulivyonistopisha wewe.
The question is, kwa nini mashabiki wa Harmonize mna blame Diamond anamchukia Harmonize?
Hey. Ngoja nikwambie tena, naomba hapo hapo nikurudishe kwenye point ya msingi. Sometimes maneno hayamaanishi kile kitu ambacho mtu anacho ndani yake. Sijui unajaribu kunielewa vizuri?
Yes.
Sio huyo huyo Diamond, kaka Diamond na timu yako, wewe team Diamond.
Yeah, me of course Team Diamond.
Sio, mimi pia I love Diamond, sijakataa. Napenda nafanya muziki mzuri.
Usitaki unanili.
Sijakataa.
Usitaki kujileta leta, hatutaki.
Sawa. Sasa sisi team Harmonize tuendelee kwenye nini yetu.
Ne, jipepeeni huko huko, ehe. Nyie mjipepee huko, sitaki mje huko, ehe.
Sikiliza. Kama nilivyosema, sometimes sio kwamba kila mtu kile kitu ambacho mtu anakisema anakuwa anakimaanisha.
Yes.
Diamond huyo alisema kwamba we are okay, Alikiba akija hapa tukafanya kazi, sijui na nini na nini, a lot of shit.
Kwa mapenzi mazuri.
Relax bro, chillax.
Na alisema hivyo kwa, nataka sorry, alisema hivyo kwa kutaka kukuza industry ya Bongo Flava. And we see wenzetu akina, kama uliona show ya mwaka jana, si, ni mwaka jana mwaka huu, Wizkid na Davido alimpandisha Wizkid kwenye stage yake.
Sawa.
Kitu ambacho watu wengi hawaku expect. Lakini Alikiba anaonyesha bado anakunja kunja sana na ule uzamani zamani, ushamba ushamba.
Ngoja nikuulize.
What the problem of Alikiba tena?
Let me ask you one thing kabla sijaenda kwenye Alikiba. Kwa huyo Alikiba. Kama kweli I mean Diamond alikuwa anamaanisha Alikiba pia awepo kwenye show, sijui Babu Tale amenipigia simu ni bla blas, kama inawezekana tumapproach kaka Alikiba awepo. Kwa nini kale kaposti kaduchu tu? Kale kaposti kaduchu kapenseli kale kamemfanya mpaka akatunge wimbo sijui amefosi kiki mseleko tumewakwepa.
Na kwani unahisi pale kasema Alikiba?
What is that? Kama kweli alikuwa anamaanisha. Tunamjua Diamond ni Mswahili wa Tandale.
Ah.
Yaani hata kama sasa hivi yule Diamond ni Mswahili.
Amna, amna, amna.
We all know that.
Ile line ilikuwa imeface watu wawili.
Anayefosi kiki mseleko ni nani?
Ile line ilikuwa imeforce watu wawili kwa jicho langu mimi.
Aya.
Line ya kwanza ile aloforce Kiki Mseleleko ilikuwa imemforce Harmonize. Kwa sababu gani?
Tumewakwepa.
Mimi naweza kusema ilikuwa imemface Harmonize. Kwa sababu gani? Harmonize alifanya interview kupitia Clouds FM. Akawa anaongelea kuhusu kuuza nyumba tatu, mpaka sasa hivi bado hajalipwa WCB sijui na nini na nini, sawa. Kitu ambacho mpaka Diamond anatoa hiyo nyimbo hajakifanya nini, hajakiongelea. Kwa Harmonize ali expect kwamba baada ya kufanya interview Diamond atakuja na outcome ya yale majibu ambayo amefanya nini.
Are you sure? Like, are you sure?
Sikiliza sasa, I'm sure kwa sababu gani?
So I'm here nikiwazungumzia timu Harmonize, so please usituzungumzie.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Hebu na tulia.
Sikiliza nikwambie, tulia.
Wewe tulia.
Nataka nikupe
Naomba ukizungumza uzungumzie kuhusiana na timu yako. Usituzungumzie sisi. Wewe niulize mimi kuhusu details za Harmonize.
nataka nikwambieje? Nataka nikwambie hichi kitu kwa maana hiyo. Tulifanya interview na Dudubaya. Kuna exclusive ipo hapo chini kama unaweza kaifuatilia na Dudubaya. Sawa. Akasemaje yeye hawezi kumuongelea Harmonize kwa sababu amekatazwa na kina nani?
Why?
Na kina Diamond. Kwa true fact kwamba Harmonize haruhusiwi kuongelewa na nani?
Aha, sasa ngoja nikuambie kitu ambacho nataka kukijua. Ni namna gani ambavyo Harmonize anamuhangaisha ama anamsumbua kichwa Diamond. Kwa sababu gani? Diamond anahisi kwamba akimzungumzia Harmonize atakuwa amempush.
Yeah, ndio kitu hicho hapo.
Umeelewa? Of which is not true. Harmonize is the good. Yani sasa hivi Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana. Umeelewa vizuri kiasi kwamba yani naona hata ile kuwapambanisha Diamond na Kiba tena haipo.
Yeah.
Yani sasa hivi imekuwa ni Diamond na Harmonize.
Yeah, sure. Harmonize ameclear hiyo shit.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama eti anahitaji kupata kiki kutoka kwa Diamond. Diamond ameshamkikisha enough. Yani very good enough. Kashamkikisha miaka kibao tumeona.
Okay, let's end this story. Let's end this story. Inaweza ikawa ndefu sana. Ulihisi Diamond afanye nini ili Harmonize abaki WCB?
Honestly speaking, mimi kwanza niseme hata ingetokea Harmonize angeendelea kukaa WCB, kama ningekuwa na uwezo wa kucommunicate naye ningeambia, bro, it's about time you have to get out. You grew up. Sasa unataka nini? Yani it's like kama umeshakuwa, imagine umekuwa imefika time mpaka unaanza kutamani kuwa na girlfriends nini na nini na nini, afu still you're in the house, uko na baba na mama. Yani unatoka ndani ile kwa kunyemelea like naenda kuonana na ka baby nini. So unaona kama una uhuru fulani hivi. So ilikuwa ni muda mwafaka wa Harmonize kutoka. Yani Harmonize ametoka at the right time, tofauti na alivyotoka Rich Mavoko. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho maybe Diamond angefanya ili kuendelea kumweka pale Harmonize. Na pengine hata kama angekifanya, hata kama angesema labda anaendelea si kumnufaisha au kumpa sijui pesa nzuri, lazima ingefika time Harmonize angetoka, kwa sababu mwisho wa siku Lazima mtu ajitegemee bro, lazima iwe hivyo. So mimi nimemaliza. Unataka nini?
Let's end up. Mimi naitwa David na bonge moja la Team Diamond Platnumz. I'm here. Tuna sign out, cha kufanya subscribe.
Team Harmonize, I see you, I see you, they call me Miss The Count. See you next time. Yeah, tukutane huko kwenye mitandao ya kijamii. Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Instagram tunasomeka kama no, Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram theminutes.tv. Au vipi eh?
I'm out.
We out. Dakika ngapi? Nyingi sana.
Ah.